Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa taarifa ambayo nataka ni share na wewe leo ni kuhusu mbunge wa jimbo la Arusha mjini, anaitwa Godbless Lema, anatokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Vile vile huyu jamaa ni kiongozi kwa upande ule wa wizara ile ya mambo ya ndani ya nchi, kwa maana ya kwamba huyu ni waziri kivuli wa wizara hiyo. Sasa yeye bwana ameshtaki kwa Rais Magufuli kuhusu mahakimu ambao wamekuwa wakilalamikiwa kuhusu kuwanyima dhamana na hata kuwafunga viongozi wanaotoka na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lema amemweleza Rais Magufuli kwamba hakimu Desideri Kamugisha alimpeleka magereza takriban miezi 5, amepanda cheo kutoka DM kuwa RM. Aidha, Lema anahoji kuwa kuhusu utendaji wa mahakimu wengine kutenda haki haswa baada ya fikra kujengeka kuhusu kupandishwa nafasi. Lema ana tweet katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, tweet kadhaa, nitaanza kukusomea moja baada ya nyingine. Moja anasema, Mheshimiwa Rais, watafanya nini mahakimu wengine katika msingi wa fikra hii? Mahakama ni msingi wa haki, amani. Sina mashaka kwamba haki itashinda. Mashaka yangu ni kwa gharama gani? Mioyo ya wenye haki inavuja damu. Kelele zetu zimegeuka kuwa kesi na sauti zetu zimegeuka msiba. Time will tell. Lema anasema, Mheshimiwa Rais, watafanya nini mahakimu wengine katika msingi wa fikra hii? Mahakama ni msingi wa haki, amani. Sina mashaka kwamba haki itashinda. Mashaka yangu ni kwa gharama gani? Mioyo ya wenye haki itavuja damu. Kelele zetu zimegeuka kuwa kesi na sauti zetu zimegeuka msiba. Time will tell. Lema huyo ana tweet yake hiyo. Hiyo ni ya kwanza, bado ziko nyingine mbili. Kaa hapo hapo na kusomea kwanza maoni ya ndugu, majamaa na marafiki ambao wamefuata Lema kwenye mtandao huo wa kijamii wa Twitter. Nitaanza na Kasim Ngomeni, anasema sure brother, time will tell. Alafu mchunguzi Charles anasema rafiki zangu, mbona mnapenda kulalamika all time? Alafu Juma Dandala anasema mkubwa wako alikusema hukusikia. Wengine hata Uingereza hawajawahi fika, lakini haya bwana, umekielewa, lakini ninacho maanisha. Haya bwana, mchunguzi huyu Charles ametweet kwenye hiyo ya Lema kwamba hivyo kama ulivyosikia. Sasa tweet nyingine ya Lema ni ile anayosema kwamba Mheshimiwa Rais, Hakimu Desideri Kamugisha alinipeleka magereza takribani miezi 5, amepanda cheo kutoka DM kuwa RM. Hakimu Wilbard Mashauri alipora haki ya dhamana ya Mheshimiwa Mbowe. Mheshimiwa Matiko sasa ni jaji. Sasa imeagizwa hakimu mteule aliyemfunga Mheshimiwa Sugu apendekezwe kuwa jaji. Mheshimiwa Rais, Hakimu Desideri Kamugisha alinipeleka magereza takriban miezi 5, amepanda cheo kutoka DM kuwa RM. Hakimu Wilbard Mashauri alipora haki ya dhamana ya Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Matiko na sasa ni jaji. Sasa imeagizwa hakimu mteule aliyemfunga Mheshimiwa Sugu apendekezwe kuwa jaji. Naona bwana, huyo ni Lema. Sasa chini akapata comment ama maoni kadhaa kutoka kwa wadau. Godfrey Irumba anasema naona kuna viranja wengi wanashangilia maumivu wanayopata wenzao. Hata Wamisri walifurahia mateso ya Waisraeli, lakini wakati ulipofika Mungu alitukuza kwa namna ya pekee sana. Alafu mwingine ni Ali Mohamed anasema kwa hiyo yule mama aliyeomba msaada kwa Magufuli alikuwa hana kesi, na kama si yule mama jaji mteule angejulikana au angepewa nafasi ya kupanda cheo kwa kumfunga Sugu. Wapinzani tafuteni njia nzuri ya kuleta upinzani. Unaona bwana. Alafu Hamidi Hassan anasema tatizo la hawa kina Lema wanahisi na kuona kuwa wao ndio wanathamani sana, kisa wanaitwa waheshimiwa, na huo ni upuuzi. Hata yule mama alikuwa na haki, na kwa hatua aliyoichukua rais nampongeza pia kumpongeza hakimu aliyesimamia haki za wanyonge. Unaona bwana. Haya, Lema huyo anaishia hapo na hiyo, alafu anaenda kwenye tweet nyingine kwamba nimemsikiliza mkurugenzi wa TIC Mheshimiwa Godfrey Mwambe, masikitiko yake kwa mamlaka za serikali kama TRA na nyingine zinazofanya karibu biashara na uchumi katika nchi. Hoja zake ni muhimu kwani biashara nyingi zinafungwa. Hili ni janga kiuchumi, hatua zichukuliwe kuepukana na hali ya Zimbabwe. Anatweet Lema kwamba nimesikiliza mkurugenzi wa TIC Mheshimiwa Godfrey Mwambe masikitiko yake kwa mamlaka za serikali kama TRA na nyingine zinavyoharibu biashara na uchumi katika nchi. Hoja zake ni muhimu kwani biashara nyingi zinafungwa. Hili ni janga kiuchumi, hatua zichukuliwe kuepukana na hali ya Zimbabwe. Huyo ni Lema bwana. Ameweza kutupa tweet zake hizo kadhaa kwenye mtandao wake huo wa kijamii. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hizi za Lema kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter? Unaweza ukaniambia maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.